Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambao vimezidi kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na big gumzo bwana ni kuhusiana na mahusiano ya hawa macelebrity wawili ambao of course wanazidi kufanya vizuri sana kwenye kiwanda cha hapa muziki cha hapa 255 kwenye burudani na vitu kaa hizo, ambao si wengine bali ni Zuchu na Diamond Platnumz ambao of course wamekuwa wakionekana dhahiri shahiri muda unavyozidi kwenda, kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikihappen kwenye penzi lao, na of course naweza tuka trace back kwamba aliweza kugombana kipindi cha way back, ikionekana kwamba Diamond Platnumz bwana alifanya surprise nyumbani kwa Zari the Boss Lady ambaye huyo ni mzazi mwenza, lakini ni ex wake, kwa sababu alishafanikiwa kuweza kuingia naye kwenye mahusiano ya kimapenzi kipindi cha way back miaka 2015 na akafanikiwa pia kuweza kupata zawadi ya watoto wawili ambao si wengine bali ni Tiffah na Nillan, ambao of course wamezidi kutengeneza mazingira bora zaidi ya wao kuendelea kulink up kila siku, kukaa na bondi fulani vya kinyamwezi na vitu kaa hivyo, lakini Zuchu amekuwa haridhishwi sana na ule ukaribu wao kwa mara kadha wa kadha, kutokana na kwamba Zari the Boss Lady amekuwa akitengeneza beef fulani hivi za kumkejeli Zuchu kwamba amekaa na Diamond Platnumz kwa muda mrefu lakini hajaweza kumpatia mtoto au watoto na vitu kama hivyo. So vitu kama hivyo of course vimezidi kumtengenezea image fulani hivi ambayo imekuwa ni ngumu kweli kweli Zuchu kuweza kumaintain na vitu kama hivyo. So at the end of the day bwana Zuchu anajikuta anatumia maamuzi magumu zaidi ya kuweza kuhakikisha kwamba anatengeneza scenario tofauti tofauti za kuweza kuhakikisha anamweka Diamond Platnumz katika usawa ambao umekuwa umenyoka. That's why tukaona sometimes akiwa na plani zake zote zimeshindikana, basi wanagombana na mwisho wa siku kila mmoja anaanza kuishi maisha yake na vitu kama hivyo. That's why Zuchu alishawahi ku notice out kwamba ameweza kugombana na Diamond Platnumz na ameweza kuachana, na of course right now anataka kuweza kufocus na muziki wake, na akaweza kutease out kwamba japokuwa kuna magoma ambayo yataweza kuja hapa mbeleni hapa, of course ameweza kumshirikisha Diamond Platnumz, lakini haimaanishi kwamba wako kwenye mahusiano ya kimapenzi. Na although tumeweza kuona chupa ambayo limeweza kuachiwa ama amemshirikisha Diamond Platnumz linaitwa Wale Wale, ambalo of course mtaani right now limezidi kupewa sikio kubwa sana na linapigwa sana kutokana na aina ya maudhui ambayo liko nayo. Nakumbuka kwamba huu ni mwezi wa 12 na wetu wengi wanakuwa wanafunga hesabu ya mwaka kwamba ni nini ambacho ameweza kukifanya ndani ya mwaka, harakati gani ambazo aliweza kuzifanya katika mwaka na vitu kama hivyo. So at the end of the day ni kwamba kwa goma hili ambalo limebeba inspiration ya kwamba utakiwa kukata tamaa, unatakiwa upambane, uhakikishe ndoto zako zinafika katika level ya hali ya juu. At the end of the day ni kwamba 100% inabidi uhakikishe kwamba unatimiza kile ambacho ulikuwa unakitaka au ulichokuwa unakiadhimia. So Zuchu ni kama amehit kwenye target ambayo ilikuwa inahitajika. So kufocus na muziki wake ndio kitu pekee ambacho aliweza kukichagua na tunazidi kuona anazidi kukua kwa kasi zaidi, lakini mapenzi, mahusiano ambayo yuko nayo yanazidi kumdrive crazy kiasi cha kwamba anazidi kumtengenezea mazingira bwana, azidi kuhakikisha kwamba anajisogeza kwa namna moja nyingine. So kuna moja kati ya video ambayo ameweza kuiposti mamake Diamond Platnumz katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo of course imemwonyesha Diamond Platnumz akiwa yuko kitandani akiwa anahesabu maokoto yake, machain, magoldi, masaa ya gharama na vitu kama hivyo. So watu wengi kaanza kucomment na kuconnect kwamba Zuchu kumng'ang'ania Diamond Platnumz ni kutokana pia na uwepo wa mali nyingi ambazo yuko nazo, na moja kati ya watu ambao of course wamekuwa wakishindilia sana kauli hii si mwingine bali ni Zari the Boss Lady, kutokana na kwamba amekuwa akimuona Zuchu kama vile anapata nafasi kubwa sana kuwepo na Diamond Platnumz kutokana na mafanikio yake. Na kumbuka Diamond Platnumz akitimiza ombi lake kubwa ambalo Zuchu amekuwa akiliomba kwa kipindi cha muda mrefu, na za ndani inasemekana kwamba 2025 mwaka huu ambao unakuja, basi ndio mwaka ambao Diamond Platnumz ataweza kumuoa Zuchu. So it means ikitimia hiyo ndoto, basi itakuwa ni moja kati ya wakati mzuri sana kwa Zuchu kuweza kuishi lifestyle ambayo alikuwa anaiwish, kwa sababu anaweza akapata percent kutoka kwa Diamond Platnumz, akapata ideas mbalimbali, deals mbalimbali zikazidi kumuongeza na pia kuendelea kuhakikisha anaishi katika maisha fulani ambayo yanakuwa ni ya kinyamwezi zaidi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, ku like na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda.